Na mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na nimeshaanza kuwasili mtaa huu, na serikali wameweza kunituma nije nikague ripoti za kishenzi kishenzi ambazo zinakuwa zinaendelea mtaani, kwa sababu watu wanakuwa wanafanya mambo ya kishenzi kishenzi, wanakuwa wanaikosea serikali. Sasa mimi kama ripota wa serikali nimeweza kuwasili mtaa huu kuja kuangalia matukio ambayo yanakuwa yanaendelea ambayo sio mazuri kwenye jamii, ambayo yanakuwa hayapendezi jamii na vitu mbalimbali vinavyokuwa vinaendelea katika jamii. Kwa nini watu wanakuwa wanaikosea serikali? Watu wanakuwa wanafanya masuala ya kishenzi kishenzi bila kuogopa serikali. Na ripota nimeshaanza kuwasili mtaa huu kuja kuchukua mambo ya hovyo hovyo ambayo yanakuwa naona wananchi wanachekelea, wamechekelea wananchi baada ya kuniona, wamenipongeza ripota wa serikali kuweza kufika mtaa huu, na moja kwa moja tunaanza kutembea mtaa kwa mtaa ili tuweze, unaona wananchi pilika pilika zinaendelea, tuweze kuja kuchukua maripoti ya live bila chenga. Na nikuibie tu siri mtazamaji, siogopi lolote, nimeshaanza kuwasili mtaa huu, siogopi lolote kwa sababu serikali wamesema wako njiani wananiletea ulinzi kwa ajili ya kuweza kumlinda ripota wa serikali. Nikuibie tu siri mtazamaji, kama unavyoweza kuona kuna ofisi iko hapa. Hawa jamaa ni sijui ni stationery sijui ni kitu gani, lakini nataka tukawahoji kidogo kuweza kuwachangamsha tujue mambo yao yanakuwa yanaenda namna gani. Mtazamaji, niko live bila chenga na nisiogope, nikuibie tu siri, siogopi lolote kwa sababu baada ya kuona sasa wananitufua tufua, ikabidi niweze kushonesha full suti kama unavyoweza kushuhudia. Nimeshona suti hii na niko bomba kabisa kama unavyoweza kuona nimependeza. Na wewe toa comment yako uone, tuone hii nguo niliyovaa imenipendeza au niende nayo hivi hivi au nibadilishe. Na nikuibie tu siri, tuko hapa, serikali wameweza kununulia hii suruali ili kwa ajili ya kumetishia, na tunaingia hapa, hii ni stationery, tunataka tujue ripoti mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea mtaa huu. Kama unavyoweza kuona, naona mabango mabango haya, hawa jamaa sijui ni wasanii sijui ni kitu gani. Kama unavyoweza kuona, ni ofisi hii, tunataka tujue ripoti mbalimbali ambazo na wahusika nimeshawakuta wahusika moja kwa moja, tuko live na siogopi, na ripota wa serikali sipigi hodi ninavyoingia mahali kwa sababu nimeaminiwa na serikali na serikali wananiona live kabisa, na ripoti inaipelekea serikali live bila chenga. Na kama unavyoweza kuona nikifika mahali sipigi hodi, mimi ni kuingia moja kwa moja mpaka ndani ili kuweza kuchukua ripoti mtaa kwa mtaa hadi ofisi kwa ofisi kama unavyoweza kuona, namna hiyo. Wanajifanya wanachora chora stika kumbe. Jamani za size jamani.
Salama za kwako.
Mzima.
Kama kawa.
Ripota wa serikali nimeshaweza kufika, nimetumwa na serikali kwa ajili, unaona bwana mkubwa hapa wanaendelea na shughuli mbalimbali kama unavyoweza kuona, tuko live bila chenga na kila kitu kinazidi kuendelea kama unavyoweza kushuhudia. Na bwana mkubwa ni aje?
Eh bwana fresh.
Kama kaa.
Kama kawa.
Naona stationery nini huduma zinaendelea au sio?
Ya kama kawa.
Au sio?
Ya.
Bana, nimefika hapa. Hapa mna huduma gani na huduma gani mzee? Maana naona stationery hapa ni huduma gani na huduma gani? Maana nimetumwa na serikali kwa ajili ya kuja kuchukua ripoti mtaani humu ambazo hazikai vizuri. Huduma gani na huduma gani hapa zinaendelea?
Dai bwana, hapa huduma kama zote kama unavyoona hapa, kuna mambo ya stika, kuna kuprinti jezi, mambo ya simu, kila kitu.
Au sio?
Yeah.
Nimekuta mabango mabango hapo, sijui mlikuwa mmebandika ya show, sijui kitu gani. Hii show ya msanii gani ambaye anakuja mtaa huu?
E bwana, hiyo show ni show ambayo itafanyika pale Mlimani City pale. Humo ndani ni nyimbo ambayo inaitwa Happy Birthday. Kuna Abdu G, kuna Ima Favor pamoja na Chungwa Man for Real ambayo itafanyika Mlimani City hapo mwezi ujao.
Au sio?
Yeah.
We ni producer au nani? Au manake unajihusisha na masuala, we ni nani kwenye hiyo issue?
Bwana, mimi ni msanii.
Ni msanii?
Yeah.
Mtazamaji, ni tuko tunamtafuta bwana, ameshaweza kupatikana. Tunataka tujue kwa nini mziki unakuwa hauendi mbali na kitu gani ambacho kinaendelea, na kama unavyoweza kusikia wanajadiliana nyimbo. Kwani huyu naye ni msanii?
Huyu ni msanii wangu. Msanii wangu anamwandikia andikia vingoma nini?
Okay. Bana, nimeshaweza kuwakuta wasanii hawa. Unamuona msanii huyu ameweza kutulia, ni msanii wa kike, lakini huyu bwana mkubwa, wewe ni msanii unaimba nyimbo gani? Wewe ni msanii wa muziki wa aina gani?
Dai bwana, mimi naimba Bongo Flava.
Bongo Flava, yani unajua kuimba, umesha kurekodi nyimbo?
Dai bwana, kurekodi na nyimbo kibao, kama daftari, na nyimbo kibao.
Na watu wakitaka kuona nyimbo yako labda mtandaoni, labda unatumia jina gani?
Ukitaka kuingia mtandaoni kuangalia nyimbo zangu bwana, lazima utumie Abdu G, Abdu G,
Alafu?
Abdu G au zamani kama 1010 Mswahili.
Okay. Au sio? Hem, tupatie kibao kimoja hapo watu waweze kuenjoy. Wakati tunaleta ripoti live bila chenga. Nipe mistari hiyo.
Kuna moja anakwambia kipi usichoelewa, Ninachotaka jirani mupenzi we, kwako nishanogewa, mimi niko hoi tabani, hata wapige vijembe na videbe. Bwana natosha bwana, sijanywa chai.
Bana, mbona kama hiyo nyimbo unaisema serikali? Yaani hiyo nyimbo mbona kama unaikosoa serikali na unakuwa unaikosea serikali na huogopi lolote. Kama ripota wa serikali nimeshaanza kuwasili na bado unaimba nyimbo ya kuweza kuikosoa serikali, alafu ni nyimbo ya matusi. Hii ikoje ikoje? Na unaizungumzia serikali vibaya, kwa nini?
Dai bwana, kwa mimi kwa upande wangu sioni kama ni nyimbo ya matusi. Kwa upande wangu naona ni bonge la nyimbo, bonge la sing. Yani mchai kulisikiliza tu.
Umeona bana, umeona amethibitisha tena na haiogopi serikali. Unaona yamekaa hapa, haiogopi serikali na kama hawashtuki hata kuona kama ripota wa serikali nimeweza kufika, na amesema kabisa hiyo nyimbo ni ya matusi na yani ameitunga ili iweze kuathiri watoto, na ndio maana tunajiuliza.
Ngoja kwanza brother, samahani. Hivi katika hapo nyimbo ambayo nimeimba hapa nimesing, kuna kitu chochote ambacho kimezungumzia serikali? Maana ni nyimbo ya mapenzi.
Rudia kwanza hapo, rudia hapo.
Naambiwa kipi usichoelewa ninachotaka jirani, kwako nishanogewa niko hoi taabani, eh? Mambo ya serikali hapo yameingiaje kwanza kati ya serikali na mambo ya mapenzi?
Umeona bado anaendelea kuchochea, anaendelea kuchochea bado na anaikosea serikali na haogopi kama ripota wa serikali nimeshaanza kuwasili, bado anaendelea kufanya masuala ya kishenzi, na mimi kama ripota najaribu kuweza kuleta ripoti ili kuweza kuelimisha watu mbalimbali wanaokuwa wanafanya masuala kama haya. Na huoni kama hiyo nyimbo inaweza kukupelekea matata wewe ukakosana na serikali, kwa sababu umeimba kabisa na unathibitisha kabisa hiyo nyimbo ni ya hovyo na hakuna nyimbo, na unasema kabisa wewe ni sehemu ya kuweza kuimbia ni msikitini pamoja na sehemu ambayo ya kuagia marehemu. Huoni kama unakuwa unaikosea serikali? Na mtazamaji
Sorry brother. Kwani wewe umetokea serikali, umetoka kitengo gani? Umetoka TRA, umetoka kitengo gani?
Yani mimi nimetokea tu serikalini, wewe elewa tu nimekosoa. Yani usikosoe serikali. Unaona anaikosea serikali bado anaanza kuiko.
Pia basi sikia nikwambie, hii ni ofisi sawa? Kama hii ni ofisi, hamna kitu ambacho
Kwa hiyo unaipangia serikali pa kuingia. Kwa hiyo unaipangia serikali pa kuingia, si ndio?
tusiharibiane siku, naomba nisikilize kwanza.
Mimi ripota wa serikali na popote pale naingia. Na mtazamaji nikuibie tu siri, siogope lolote. Na hapa ninaweza nimchalaze mtu makofi live na wote wakaanza yani wote nitawachalaza makofi, damu zikatoka hapa. Nitamwaga mtu damu.
Ngoja, kwani kwanza ngoja basi.
Mimi nimetokea serikalini, nimetokea serikalini. Anaomba msamaha, usiombe msamaha, umeshanaswa na serikali na matukio haya live serikali wanakuona moja kwa moja. Anachekelea, anaomba msamaha,
Wewe umetumwa au imekuwaje? Ni mpaka unatoka huko?
Sio nimetuma. Manake serikali imetuma, manake unaizalilisha serikali sasa.
Yaani wewe umetumwa au ilikuwaje mpaka unaingia katika ofisi za watu unaongea maneno yasieleweke?
Mimi nimekuja kuchukua ripoti, kwa hiyo huwezi kuipangia serikali.
Tusiharibiane siku. Kama unaona vipi, chukua time.
Na hakuna hapa hawezi kuifukuza serikali. Na huyu naweza nikamchalaza makofi live na naweza nikampiga hapa, nikampiga pakachafuka.
Wewe unataka unipige mimi? Unataka unipige mimi?
Unaona anasema haiogopi serikali na hamuogopi ripota wa serikali na ninaweza
Blaza, wewe blaza, wewe unataka mimi kunipiga, si ndio? Wewe unataka mimi kunipiga.
Umeona ina maana wewe huogopi kupigwa na mimi?
Wewe umetokea wapi bwana?
Nitakuchapa vichwa wewe, Mimi nimetokea serikalini na matukio haya nabeba live.
Wewe umetokea wapi? Wewe bila shaka kwa likoti, wewe utakuwa umetokea Chamazi wewe. Wewe utakuwa umetoka Chamazi bila shaka.
Umeona amesema mimi nazoa takataka. Umeona anavyoikosea serikali, anasema mimi nazoa.
Wewe utakuwa umetoka Chamazi.
Wewe nitakupiga wewe.
Mimi huwezi kunipiga. Afu hapa ofisini kwangu huwezi kunipiga. Kwani wewe Angel, wewe umekuja naye?
Nije.
Sija naye simfahamu.
Eh bwana, naomba tuheshimiane brother.
Umeona bado linaendelea kuomba msamaha.
Naomba tuheshimiane.
Haya unazungumzia
Hii ni ofisi bwana. Naomba tuheshimiane. Hii ni ofisi. Hapa sipo kazi.
Haya umeona amesema hii sio ofisi na hivi vyote vya wizi. Bwana mkubwa, hivi vya wizi imekwaje kwaje mpaka
Nitakukunyuga dakika 0 nitakuharibia shughuli.
umeona anasema anamkunyuga ripota wa serikali. Umeona?
Yaani dakika 0 naharibu shughuli.
Haya
Kama umeshindwa mahojiano na mimi usiniharibie bwana mitandaoni, watu wananijua mimi bwana. Wananifuatilia.
umeona amesema wanamjua kwa biashara zake, anauza vitu vya wizi mtandaoni, anauza kompyuta pamoja na vifaa vyote.
Unaniharibia siku zangu. Blaza, naomba utoke bwana, usituharibie siku, naomba utoke. Nenda, nenda.
Sitoki
Sikiliza, wewe nenda.
na mchalaza makofi. Mtazamaji naona kumeshaanza kuchangamka, kumeanza kuchangamka.
Naomba uende. Angel, huyu bwana naomba umtoe. Kama umekuja naye umemleta.
Kumeanza kuchangamka. Basi haya siongei na wewe, naongea na dada, naongea na msanii.
Naomba umtoe.
Dada mambo mzima, uko poa?
Poa mzima.
Mimi naona sielewi kama umetumwa naomba uondoke.
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Huyo achana naye huyo kidogo. Mtazamaji tupo na msanii huyu anaitwa Angel. Angel, nimesikia unafanya Bongo Flava na umeshawahi kurekodi nyimbo? Au ndo ulikuwa ndo hapa kuna nyimbo mlikuwa mnaiandaa?
Yeah. Kuna nyimbo tulikuwa tunaandaa ndio tutoe.
Okay, sawa. Kama ulivyosikia huyu na yeye nikuibie tu siri mtazamaji, huyu kazi yake bado linaendelea kuongea.
Umenikera, umeniuzi.
Naweza nikamchalaza mtu makofi, bora anyamaze. Naweza nikamchalaza makofi na mkaona hapa live bila chenga ripota na moto gani leo. Nataka mtu apigwe. We ngoja kwanza nimalize mahojiano hapa. Dada, nimeona kuna ngoma mnaiandaa hapa. Mmeanza kuiandaa tangu saa ngapi?
Tumeandaa toka jana, tulianza jana. Sasa hivi ndio tulianza jana, sasa hivi tunamalizia malizia.
Mmeanza. Umeona na hii ni kuibia tu siri. Hii ni saa
Mwambie nililala hapa, mwambie ulilala hapa, umeamkia hapa asubuhi. Kuna nyimbo tunamalizia.
kumbe point ndio kwa kubwa. Serikali kumbe inahangaika kuwatafuta wanaoua mziki, wanaua mziki, wasanii wanapotea. Kumbe ni hawa washenzi wanakuwa wananyanduana studio, na kama unavyoweza kuona hapa nimefika hapa, umeona yale ndo wanalalia yale, wanajifanya nani za stika kuweka kwenye pikipiki, kumbe ndo wamelalia pale wananyanduana hapa. Na huyu dada ni amezoea kunyanduliwa kila siku, amezoea kufanya ushenzi ushenzi, na hapa ameweza kufanya ushenzi hapa, wanajifanya wako studio wako busy, kumbe baadaye baadaye tu kidogo wanarudishia mageti, hiki kompyuta wanakifungia, wanaanza kunyanduana. Sasa kwa nini mnakuwa mnafanya ushenzi wa namna hiyo dada? Kweli wewe unafanya ushenzi wa namna hiyo studio?
Hapana, sifanyi hivyo kaka, samahani.
Umeona linachekelea, linaomba msamaha kwa sababu linajua ripoti ya serikali nimeshaanza kumshika, na serikali iko live inawaangalia. Serikali waje mtaa huu moja kwa moja waweze kuwashika hawa wanaodidimiza mziki wa sasa. Wasanii wanapotea, kumbe wanafanya ushenzi studio, wanakuwa wanafanya.
Sikiliza.
Na huyu dada na yeye ni mshenzi mshenzi, amezoea kunyanduliwa kila siku, ananyanduana kila siku kama mbwa kama mbwa. Yaani hakuna lolote.
Kaka subiri, kaka subiri, kaka subiri, kaka subiri. Naomba usinichafulie jina.
Ndio nataka.
Usiniharibie siku kaka. Unasikia?
Subiri na mtazamaji, tuko live na mchalaza mtu makofi.
Unasikia? Unasikia? Unasikia?
Unamkunja kalipota.
Nitakuumiza unajua. Toka nje.
Toe nje, toe nje.
Toka nje huko. Toka nje.
Mimi siingilii hapo.
Kumeanza kuchangamka mtazamaji, kumeanza nani wewe ripota? Nani, tuko live, tuko live.
Wewe naona unijui uje huku.
Ananiwa
Uanze kupigia wenzako, unajua sisi tunatumia gharama gani kufanya hivi vitu? Eh? Omba msamaha kumbavu. Omba msamaha kwa
Nisamee, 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 nisamee.
omba msamaha. Mjinga mkubwa wewe. Unasikia?
Naomba nisamee, naomba nisamee, naomba nisamee, naomba nisamee.
Hivi hapa sio za kuchezea, umesikia kaka? Umesikia? Umesikia? Takuumiza.
Sawa,
Takuumiza. Hata tunacheza za maisha hapa.
sawa, naomba nisamee.
Umesikia? Umesikia?
Naomba nisamee.
Mjinga wewe, usirudie. Ah. Mjinga huyu. Toka basi hapa. Nenda huko ulipo.
Mtazamaji, tuko live bado, ripoti inaendelea na siogopi lolote. Kama unavyoweza kuona siogopi lolote, mambo tu yalienda ndivyo sivyo. Unaona watu wanachekelea, wanasema serikali itaniponza, lakini nailetea matukio ya serikali live na siogopi lolote. Hata wakinipiga mpaka waniue tu na siogopi lolote. Twende hapa tutaumia. Huu mtaa sio.
Allah! Allah! Allah!